Amekuja kwenye club kubwa na inawezekana pia kuna vilabu vingine ambavyo vilikuwa vina ofa dhidi yake, lakini ushawishi wa engineer, ushawishi wa watu ambao wamempa project, anaona kwamba yuko kwenye eneo sahihi. Na kitu pekee ambacho mchezaji anaweza akawa na manufaa, kitu cha kwanza ni kuwa kwenye eneo ambalo anaweza akaproduce kitu ambacho anaweza akakitoa kwa asilimia kubwa. Yani tunasema imani yake, hajawahi ndiyo kucheza Tanzania, amekuja hapa akiwa na Mamelodi Sundowns, hajawahi kucheza ligi yetu. Kwa hiyo jinsi ambavyo ligi yetu itakuwa ina tunasema ile thamani ya ligi yetu pia inapaa, kwa sababu Peter Shalulile ni kati ya most players ambazo barani Afrika watu wengi wanaweza kuwa wanamtazama kwa asilimia hiyo.
Tukiwa tunajiandaa kwa ajili ya msimu wa
Kwa hiyo kuna kitu tofauti ambacho wanaweza wakawa nacho, kwa maana kwamba kama Yanga jinsi ambavyo wana groom timu yao, na lakini pia hata yeye mwenyewe Peter Shalulile najua kuna baadhi ya maeneo ambayo akienda kucheza kama mchezaji labda anaweza akapata ndio changamoto, kwa sababu tunajua hali yetu ya viwanja, hali yetu pia ya timu jinsi zilivyo, lakini kwa asilimia kubwa utayari wa yeye mwenyewe kama mchezaji kuwa na ile imani na amani zaidi kwenye maelezo yake na kuona kwamba kuna kitu bora zaidi ambacho ushawishi umefanyika kwa ajili ya yeye kuja Tanzania, nadhani ndio kitu bora zaidi. Mambo haya mengine ya either kama ataenda kuchukua vikombe, kama watakuwa kwenye timu ya ushindani ya moja kwa moja kuwapa changamoto vilabu vingi ambavyo viko barani Afrika kwenye mashindano ya kimataifa, pamoja pia na vilabu ambavyo viko ndani, ni kitu ambacho ni cha kawaida. Lakini kitu cha kwanza ambacho nimeondoka nacho ni amani yake yeye ya kuja kwenye kikosi cha Young Africans, kwa sababu ni eneo ambalo amelichagua moja kwa moja.